Dkt.Mpango amebainisha hayo jijini Dodoma katika hafla ya uzinduzi wa sera ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021.
Katika kuhakikisha tunafanikisha azma ya Mheshimiwa Rais ya kujanisha na kufanya Dodoma iwe safi, na kuagiza Mheshimiwa Waziri daktari mpya kabisa Dr. Jafo ukasimamie uundaji wa timu itakayokuwa chini ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, ijumuishe ofisi yako ya makamu wa rais, ofisi ya mkuu wa mkoa, jiji la Dodoma, TFS na wadau wengine utakavyoona inafaa. Timu hii itayarishe mpango mkakati wa utekelezaji wa kujanisha na kusafisha mji wa Dodoma, na mfanye hivyo kwa namna ambayo zoezi litakuwa endelevu, na nataka niupate mpango huo ndani ya siku 30 kutoka leo.
Pia ameagiza kuja na mpango wa kubadili sera ya mazingira mwaka 2021 kwa lugha ya Kiswahili ndani ya siku 30.
Sera hii, mkakati huu. Lakini nimesimama hapa ili niwarudishe tena porini. Mnataka niwape muda gani? Sera na mkakati vyote viko Kiingereza. Niwape muda gani kurekebisha mtengeneze za Kiswahili? Siku 30 kuanzia leo, na mniletee nakala zikiwa safi hivi. Tanzania oye! Tanzania oye! Nimetoka kuuza Kiswahili Umoja wa Afrika, alafu nyie mnaleta ya Kizungu. Msilete tena. Haya, tarehe 30, baada ya siku 30 mlete.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Selemani Jafo amesema sera ya mazingira ya mwaka 2021 itaenda kuongeza fursa suala la urejeshaji wa taka ngumu kwa matumizi mbalimbali, huku Katibu Mkuu wa Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mary Maganga akisema maandalizi ya sera ya mazingira ya mwaka 2021 imetokana na kuwepo kwa changamoto mbalimbali za uharibifu wa mazingira zilizotokana na mabadiliko ya teknolojia.
Lakini sera hii itaenda kuonyesha jinsi gani swala zima la dhana ya urejeshaji wa taka mbalimbali katika maeneo yetu, lakini jinsi gani sasa tunaweza kutumia mbinu nyingine mbadala ya kuhakikisha taka mbalimbali zinarejeshwa, na vile vile jinsi gani kutumia teknolojia kuweza kupata bidhaa zingine ambazo ni rafiki wa mazingira, kwa mfano bidhaa za kutengeneza mifuko yenye kurejeshwa ukilinganisha na ile mifuko ya plastiki tuliyokuwa nayo. Hali kadhalika, Mheshimiwa Makamu wa Rais, sera hii leo inaenda kuakisi masuala mbalimbali, hasa mabadiliko ya tabia nchi ambayo sera ya mwanzo ilikuwa haijaigusia kwa kiwango kikubwa.
Changamoto hizo ni pamoja na uchafuzi wa mazingira unaotokana na taka zinazozalishwa mijini, taka zitokanazo na matumizi ya vifaa vya umeme na kielektroniki, matumizi yasiyoendelevu ya kemikali, changamoto ya shughuli za utafutaji na uchimbaji wa mafuta, gesi na madini, mabadiliko ya tabia nchi, usimamizi wa matumizi salama ya bioteknolojia ya kisasa na viumbe vamizi.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustine Gimu Galafoni.